Unatuona tuko tofauti kidogo hapa na ndugu yangu Bwana Mwijaku. Na yeye unaona leo amefanya kipindi by the way amejifunika hivi. Mwijaku, mambo vipi?
Safi safi, wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo leo nilikuwa katika kipindi cha Nyongo kupitia Classic FM, lakini nikasema ni bora ya kinga kuliko tiba. Kwa hiyo hisi tunasema tumechukua tahadhari mapema. Lolote linaweza likatokea. Umeshasikia nchi ngapi za East Africa, nchi ngapi za Afrika zimeshaingia katika wimbi la ugonjwa wa corona. Kwa hiyo sisi tumechukua kinga mapema kama kada mpambanaji, naheshimu afya yangu, nahitaji kuishi zaidi miaka mingi, bado taifa linanitegemea.
Kabisa kabisa bwana, tunakushauri na wewe kama umetuona tulivyovaa, fanya juhudi za kutafuta maski kama hivi, unajifunika, alafu umeshaambiwa mambo ya kupeana peana mikono ya nini? Weke JK smart, si unajipenda bwana? Weka mazingira yako salama ili kuweza kuepukana na virusi vya corona. Tuko na Mwijaku, na Mwijaku kama tunavyojua mwanaharakati. Huyu ni mwanaharakati. Licha ya kuwa mtangazaji, lakini mwanaharakati mkubwa sana wa kupigania haki za binadamu, hasa kwa wanawake. Au unaongea wangu ndugu yangu?
Nchi na mataifa ya magharibi yananifahamu na ninapokea ujumbe wa pongezi kutoka nchi za jirani, lakini mataifa ambayo yanahakikisha kuwa haki za wanawake zinatetewa kama ninavyovifanya mimi, wananipongeza, napongeza na nitaonyesheni barua nimepewa, imetoka nchi za jirani huko magharibi, lakini si vibaya nikishia na Watanzania wajue tunachokifanya ni kwa faida ya kujenga hili taifa linaloendelea.
Okay, sawa. Share inasemaje? Ujumbe unasemaje?
Nilifanya, kama utakuwa kwenye kumbukumbu zako utaona ni kuna project moja nilifanya Mbeya na Umoja wa Mataifa, wakapenda sana. Nafikiri uliona tweet hadi yule Alvaro alokuwa rais wa UN alitweet kutoka kuretweet ya kwangu, akasema Mwijaku unachokifanya ni kizuri sana. Na leo nitaipost tena ile Twitter ilionyesha. Kwa hiyo watu wengi wakanifuatilia nafanya nini, wakaangalia caption zangu, vitu ninavyovifanya, wakaona hapana, huyu anachokifanya ni kitu sahihi na kitu ambacho sisi kama nchi au mataifa yaliyoendelea tunamuunga mkono.
Okay, sawa.
Hapo kutakuwa na dolari pia zipo zilikuja, haijaja barua tupu na dolari ndio unaona siku hizi mbili tatu umeona suti hazipungui.
Ndevu zimechana chana kila muda.
Zimechanwa, mbali na mshahara mzuri ninaolipwa kutoka Classic FM na Clouds Plus hapa, lakini pia na mataifa ya ng'ambo huko yamejitahidi kwenye barua imekuja na kitu.
Kabisa Mwijaku. Hii ni hatua kubwa sana, na baadhi ya Watanzania ndio wengine wanajua, wengine ambao walikuwa hawajui. Wewe unajiona wapi na target ni nini kuhusiana na hiki ambacho umepongezwa na UN?
Kwanza nahisi kwanza baada ya kupata ile barua nimepata kitu kikubwa sana. Lakini pia kitu ambacho nimekuja kukifurahia, nimeshaitwa na media kubwa hapa ya wanataka sasa content yangu ianze kutumika rasmi, iwe na sehemu maalum ambayo itakuwa inapatikana kwenye gazeti na kwenye social media na kwenye platform zao. Kwa hiyo watu siku yote nikiwaambieni na press, kwa hiyo mkae mkawakula kwa content yangu sasa imeonekana inahitajika sana kwa mataifa, hasa kwa mataifa yanayoendelea. Wamesema tu usifikiri unachokiposti unawasaidia Watanzania, hapana, unaisaidia East Africa kwa ujumla wake.
Safi kabisa. Bwana, kwanza Mwijaku, mimi nikupe pole bwana.
Kwa nini unipe pole?
Si mtu wenu kaondoka hapa?
Mtoto wangu Juma, sasa sio pole, unatakiwa unipongeze.
Juma.
Mimi ndo nilivumbua Juma anajua kutangaza. Unajua kuna watu walikaa na Juma miaka 100, miaka 20, lakini hawajajua, wenzetu upande wa pili hawajajua thamani ya Juma. Mimi nilikaa na Juma wiki mbili nikamwambia wewe nakutoa na kisha unajua kutangaza, na katangaza, lakini baadaye pia wakamwona sasa anafaa. Kwa hiyo mimi naishi misingi ya Ruge. Yeye anavumbua kitu alafu watu wanakichukua. Nimejisikia furaha sana. Nilimwambia mkurugenzi wetu nimeamini mimi nimekuwa. Nimeamini nimekuwa kwa sababu nimeweza kumtoa mtu from nowhere, amekuwa mtangazaji, alafu watu wengine wamemuona wamemchukua. Kwa hiyo nilifeel blessed, niliswali rakaa mbili nikamshukuru Mungu, kweli kipaji changu kimekuwa. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao navumbua vipaji then Watanzania wanakitumia. Na ile ilidhihirisha kuwa kuna watu creativity ni zero. Yaani ubunifu na creativity hawana, mpaka sisi tufanye wao waige.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilifurahi sana kuona amemchukua mtu ambaye nilomvumbua mimi, kwangu ilikuwa faraja kubwa sana. Sana.
Mlimwaga mkampa baraka zote akafanya aende kwenye misingi ambayo Mwijaku ulimwelekeza, ama baadhi umeshamuona utendaji wake wa kazi. Tuanze na kumwaga alafu tuje kwenye utendaji wake wa kazi.
Kwanza kikweli alipata baraka kubwa. Of course Juma ni mtu ambaye toka nilivyomfundisha miko na misingi ya kutangaza, Mwenyewe hata ukimtafuta ukimuuliza anakuambia lazima anishukuru, aseme MWIJAKU nakushukuru, umenitoa katika njia fulani ya kuropoka ropoka ya umbea, umenileta kwenye corporate.
Smart.
Nilimleta kwenye njia ya smart, nikamwambia wewe una uwezo wa kufanya 1 2 3 4 5. Miko ya hichi kitu atakao ufanye 1 2 3 4 5. Mwenyewe by the way alifurahi, alishukuru, aliniambia hata kwa nimesaidia, akaniambia MWIJAKU nakushukuru. Wewe uliona naweza kufanya kitu fulani, leo nimeonekana.
Okay.
Na pia alipata bless zote. Unajua Classic FM, Clouds Plus ni kama vile chuo. Chuo ukiona umekuwa, ukiona unahitajika na watu, sisi tunakuuza.
Okay.
Kwa sababu ile ni faida kwetu kuwa tumechiptoa watu, linakuwa matawi yetu.
Okay.
Yaani leo lazima ataendelea kuishi misingi ambayo sisi tulimtengenezea.
Oh.
Kwa sababu epuka ukiwa na watu, sisi unajua hapa kimekuwa kama vile chuo. Classic imekuwa kama chuo, creativity. Yaani sisi ni wabunifu, tunatoa idea then watu wengine wanazitumia.
Kabisa.
Kwa hiyo ni miongoni mwa idea ambayo tulitoa, wameitumia Watanzania wenzetu, sisi tunajisikia faraja.
Faraja sana. Okay, sawa. Wewe ni mkali na unajikubali, umetoa mwanafunzi wako. Sasa mwanafunzi anachukuliwa anapewa dau kubwa. Wewe vipi ndugu yangu? Wewe hauja dau halijaja kubwa?
Hapana, yule amepewa simu tu kule kwa sababu sidhani kama kuna mshahara anapata, lakini najua analipwa simu. Simu amenunuliwa simu, nafikiri kwa sababu na Juma alikuwa hana simu ndugu yangu.
Yaani yes.
Kwa hiyo sio dhambi. Kwa hiyo mimi nikaona ndugu yako anapokuwa na hamu ya kupata kitu kizuri, mwachie akakipate.
Yeah.
Alikuwa na hamu ya kupata iPhone X Max.
Simu gani sasa? Kapewa.
Kwa hiyo na alikuwa ndoto yake, nikamwambia ndugu yangu nenda katimize ndoto yako.
Yeye anasema hivi, baada ya Gardner G Habash kulipwa mshahara mkubwa, anayefuata ni yeye, alafu Dida.
Muonyeshe salary slip kama analipwa. Yaani sio tu kulipwa mshahara, kama analipwa hela kule alipo, kama analipwa hela salary ya kila mwezi. Narudia tena, kama analipwa salary na kunya hapa mpaka Mwenge. Huwa nikisemaga kauli yangu sio ya uongo, nafikiri mnanijua.
Na tunakujua vizuri.
Siwezi kuongea kitu sina uhakika nacho. Kama analipwa akuonyeshe pay slip ile.
Okay, sawa. Penny slip.
Akuonyeshe bwana pay slip yangu hii hapa kila mwezi na kunya hapa mpaka Mwenge.
Hivi ilikuja kuwaje? Maana alikuwa ni mpinzani wako mkubwa sana Juma, kama sikosei.
Alikuja aliniomba, unajua kwa sababu unajua mimi huwezi kusema mpinzani wangu, mimi nimesoma, yule hajasoma, kaisha la 4A. Sasa huwezi kunifanisha mimi na mtu wa la 4A kiukweli.
Juma la nne kwanza eh.
Umeshapata? Mimi nina IQ kubwa.
Yeah.
Kuna vitu alikuwa ananiambia bwana nataka kujifunza kupitia wewe. Kuna vitu anataka kujifunza kupitia mimi. Nikaona mimi ni nani nimshindwe kumsaidia Mtanzania?
Kwa nini mnyime mwenzako? Yeah.
Na sisi wa Tanzania rais wetu ana upendo, kwa nini mimi nisionyeshe upendo? Kama rais anaonyesha upendo kwa watu, muona rais akitembea sehemu akikutana na mtu fukara anamsaidia hela, mgonjwa anamsaidia atibiwe. Sasa nikasema mimi kwa nini nisivae viatu vya JPM? Nimevaa viatu vya rais wangu, nikasema acha nikusaidie.
Yeah.
Nikaja nikampa miko, nikamwonyesha mila na desturi. Sasa hivi amekuwa anapata salari yake, anaishi. Umeona mchele kaacha kuuza. Nikamwambia ukishaingia huku hivyo vitu vidogo vidogo hutahangaika navyo wewe.
Unaacha.
Umeona sasa hivi hangaiki na mchele, ameuacha kwa sababu tayari ameshaingia kwenye corporate society.
Yeah. Yo.
Ameanza kufeel ile jamii. Kwa hiyo sasa hivi ndio yuko kwenye hiyo jamii sasa.
Okay. Niko jamii. Vimefanyika vitu vingi sana kuhusiana na naongelea kwenye sekta yako ya utangazaji.
Ndio.
Watu watangazaji wakubwa wamechukuliwa sasa wamepelekwa Wasafi kama tunafahamu hivyo. Wamepelekwa kwenye media moja kubwa. Wewe unaliongeleaje hili? Linaleta picha gani? Alafu lingine pia mimi nataka kujua dau lako wewe. Mtu akitaka kukutoa Classic FM, Clouds Plus, sio chini ya shilingi ngapi ajipange?
Kwanza mimi kwangu kwanza tafahamu kwanza mimi siangalii hela, naangalia connection. Unajua unaweza ukaenda sehemu afu sio na connection. Uweze kwenda sehemu unakutana na watu ambao upeo wao kufikiri mdogo. Maana pia mimi naenda kujiua. Mimi napenda nikae sehemu nakutana na challenge. Yaani nakutana na mtu unakuta hapa kuna huyu, hapa kuna huyu, hapa kuna huyu. Kwa hiyo mnashindana mawazo. Mfano kama hapa Clouds Plus yuko Masudi, umeona kwenye kipindi cha Mtazamo, ukiingia Classic FM hapa unakutana na TJ, unakuja unakutana na Skywalker. Ni watu ambao wananipa competition. Kwanza ni more creative, alafu apart from that wana passion, alafu wapo kwenye wana corporate society. Kwa hiyo watu kama hawa, yani nitakuwa mpumbavu nikitoka kwenye hii competition ambayo mimi najiona nakuwa, kwa sababu mimi naona day to day nakuwa, upeo wangu unakuwa, ubunifu unakuwa, nakuwa na kitu kipya kila siku kinakuja kichwani mwangu, kuliko kukaa na watu ambao umewazidi each and everything. Kwako huendi kujenga, unaenda kujidumaza, unaenda kujiua. I'm telling you, kwa sababu sifanyi, kwa sababu mimi nikiamua kusema kufanya kwa ajili ya hela nisingeweza hata kutangaza. Nisingeweza kuwepo Clouds Plus au Classic FM kama ningekuwa nathamini hela. Mimi nje ya kuajiriwa naingiza hela yangu nzuri. Nafanya dili zangu kubwa sana. Nafanya issue za jamii kubwa ambazo zinaniingizia hela kubwa, dola. I'm telling you, nalipwa dola. Nitaipost ile tweet na nitaomba wewe uirepost tena.
Nitariposti.
Nikitoka hapa nikimaliza nitaipost na wewe urepost.
Yes sir.
Tweet kama Rais Alvaro ana appreciate ninachokifanya. Jua anafanya nje kitu kikubwa sana.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nafanya kitu kikubwa UN.
UN.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana akifanya ambao jamii inaona. Sasa siwezi kwenda sehemu, of course siwezi kwenda sehemu kwa sababu ya hela. Mimi naangalia potential.
Wanasema potential.
Potential.
Ah, bali jamani nimechapia. Naangalia potential, alafu pia naangalia kitu kingine ninachokiangalia, naangalia creativity, alafu naangalia connection. Maisha sasa hivi it's all about connection. Huwezi kwenda sehemu hauna, unaona kabisa hapa mianya yangu ya connection naenda naifunga. Siwezi kuendelea, huwezi kwenda kwa sababu mimi I have bright future. Na mtoto anatakiwa kukua na mke anatakiwa kupata more, more leisure, ana exposure kubwa anataka. Kwa hiyo nikisema nijibane nitakuwa nimejaribia mimi. Kwa hiyo naangalia sehemu ambayo kuna potential. Tupo kwenye society sasa hivi ya corporate, sasa hivi ndio kuna hela. Hakuna hela huku dogo dogo, hakuna. Sasa hivi hela ipo kwenye corporate. Kwenye vitu vikubwa, come with big idea. Usichukue tu idea umeokota mtaani tu unakuja nayo, no. You have to think. Angalia idea ninayoenda nayo sasa hivi. Mwanamke shujaa. Project kubwa. Mwanamke shujaa. Project ambayo ni kubwa, ambayo unaona kabisa naenda kumtoa mwanamke from zero to hero. Kwa hiyo waendelee kufuatilia vyombo vya habari, social media, tarehe 6 na peji yangu, na tarehe 6 watajua mwanamke shujaa ni yupi.
Page yako. Okay, sawa. Sasa tunaongeleaje, unalizungumziaje? Yaani tunaenda wapi sasa hivi vitu ambavyo vinafanyika? Tunaua sehemu nyingine au tunajenga sehemu nyingine au unaona ndo media inavyo, ndo tasnia inavyotakiwa kuwa?
Hapana, kiukweli, ili ukitaka kujua tasnia yako media ikue, lazima uanze na watu from zero. Ukianza na mtu from zero, wote mnakuwa na one ID. Yani wote mnakuwa na malengo. Unapomchukua mtu kutoka chombo fulani unamleta huku, yule tayari amekuzwa na malengo fulani. Unapomleta huku kwako ataleta attitude za kule alipotoka ndio aziendeleze. Lakini ukianza na watu from zero, unakuwa una groom wale with mentality ya kitu fulani. Angalia marehemu Ruge alichokuwa anakifanya. Alikuwa anatu groom, anatutengeneza, anavyokutengeneza anakupa ethics, anakupa idea, anakupa msimamo, anakupa maono ya kule unapotaka kwenda.
Anawatengeneza.
Unajua alichokifanya marehemu, wote tunaenda kwenye destination moja. Kwa sababu anachotaka anakwambia nataka MWIJAKU ufike pale. Lakini leo unamchukua mtu, mfano unamchukua mimi MWIJAKU. Mimi nitakuja maono ya marehemu Ruge. Kwa sababu najua destination ananiambia mimi niende, anataka MWIJAKU awe pale. Kwa hiyo mimi nikija kwako, sita adapt philosophy zako, sita adapt ideology ya kwako. Nitachofanya mimi nita copy and paste, then nitaipeleka kule. You get my point? Kwa hiyo it's better ku groom watu wewe.
Same, yeah.
Anza nao watu from zero. Ukianza nao watu from zero unaenda kuwasha taa, yani wote ambao mnakuwa mna focus kwenye taa fulani.
Okay, sawa. MWIJAKU, bado tunazungumzia hapo kwenye tasnia kidogo. Kuna kitu kimoja ulikiposti kuhusiana na nyumba. Na sio naelewa. Nyumba imepangwa, mpangaji anataka nyumba yake. Anataka mali zake na sijajua labda wameshaelewana kwamba wamepandisha dau au ndo bado hiyo siku ambayo ulisema haijafika.
Unajua sio vizuri kumwombea mwenzio njaa na sio vizuri kumwombea mwenzio jambo baya ambalo linaleta picha mbaya kwenye jamii, unaonekana una roho ya kwa nini. Ila mimi nilichokuwa nimefanya, unajua katika maisha tunatakiwa tuwe na limit, issue within a limit. Wanasema watu wa finance, watu walisoma commerce wanasema point of return. Kuna kina ukifika lazima utegemee, lazima graph ishuke chini. Point of return lazima. Kwa hiyo pia ile graph inapopanda, basi hakikisha graph yako inapanda kwa malengo, isipande graph kwa kudanganya. Umeshapata, ipande graph yako kwa vizuri. Unajua mimi sikufurahia pia kuona wao pale wanahama, sikufurahia, kitendo ambacho mimi mwenyewe sijakipenda, lakini kuhama ni sehemu ya maisha. Yaani kuhama jengo moja kwenda jengo lingine sio dhambi. Ila ni sehemu ya maisha, lakini unapohama sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni funzo kwa mtu mwingine ambaye anataka kuingia kwenye hiyo tasnia. Kwa sababu unavyotakiwa unapoanza business. Unajua mimi nashukuru Mungu sana nilisoma kwa uwezo wangu, kwa hiyo kuna vitu navijua inanisaidia sana, kwa sababu unatakiwa unapoanza jambo usishindane na magiant.
Elimu ulionayo inakusaidia.
Unapoanza jambo usitumie effort kubwa kuapprove watu you are better than others ambao uliwakuta. Ile ndio utafanya ufeli, kwa sababu unajimwamba fai unaenda kuchukua jengo kubwa, alafu unajua kwa sababu mbele nitashindwa kulilipia. Kwa hiyo unatumia effort kubwa kuonyesha kuwa you are good enough than, yani you are good enough kuliko wale uliowakuta, ili ujiweke juu, then baadaye unafeli, unakuja kukaa sehemu ya kawaida. Mimi ningeona ile kodi au effort aliyotumia angeweza kuinvest kwenye content, angeweza kuinvest kwenye product, angeweza kuinvest kwenye waandishi wake wa habari na content, angeweza kufanya jambo moja kubwa, kwa sababu kitendo cha kushindwa kulipa kodi kwa namna moja au nyingine kinarudisha ile trust ya kampuni, inarudisha, kwa sababu ni bora uwe kwenye chumba kimoja.
Hata kwenye brand pia inaweza
Sio inaweza, inarudisha pia kwenye brand. Unaweza ukapanga chumba kimoja, umeanza kwenye chumba kimoja, people believe in you. Yaani watu watakuamini kwenye chumba kimoja ulichoanza nacho. Then watu watasema umeona alianza kwenye chumba kimoja amekuwa.
sasa hivi enda.
Lakini sasa ulipoanza kwenye big, ukianguka, people lose trust. Hata corporate kubwa watashindwa kufanya investment, wasema no, you never know. Leo Uliweza kuhama na uli fall down. What if tukiweka hela yetu tukaweka mkataba mwaka mmoja, ukifail tutaanguka, tutashindwa kuweka. Hata watu kuweka hisa, mtu ataogopa, atasema kama mlifeli, mlianza kwa ukubwa, mlituaminisha kuwa you are big, lakini mmeanguka, mmekuja huku, maana timizi watu wataogopa kuweka hela zao. Kwa hiyo mimi ninacho sifurahi, ila natakiwa lazima wawe na strategic katika kitu jambo watu wanataka kufanya. Yani anza kwa strategy, yani zifanye mpango kazi mzuri, anza from zero, anza kiasi upande, kwa sababu unapozungumza media, media is all about content.
Content.
Yani it's not about building. Kwa hiyo anza na sehemu hiyo, walishe watu kitu kizuri. Anza sehemu ya kawaida, lakini walishe watu kitu kizuri. Ukiwalisha watu kitu kizuri utakuwa tu automatic.
Kabisa, kabisa.